Mchezo ulikuwa mzuri, tulicheza vizuri sana, tulicheza kikubwa na tuliweza kuwaonyesha watani wetu tofauti ya wanamume na wavulana. Jana wameshuhudia wenyewe kwa karibu tofauti ya mpira wa wanaume na mpira wa wavulana. Walikuwa wanatatarika tatarika, lakini boli ilivyowekwa chini, pasi zilivyoanza kuingia, tulivyoanza kuwa search, ile ndiyo level ya CAF Champions League. Mpira ule ni mpira wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Mbali sana wafikisha huko. Wao wameishia huko kwenye kombe la shirikisho. Haya mambo hawawezi kuelewa kirahisi. Tuliwapigia mpira mkubwa wenye ujazo mkubwa kwelikweli, na hata goli walofungwa zilipigwa pasi 14, pasi elekezi, pasi ambazo zinakuonyesha huu ni mpira ambao unatokea kwenye kichwa cha Master Gamondi. Tupongeze sana wachezaji wetu na tunaamini sasa tumeshamaliza yale maneno maneno, vimdomo mdomo na lile tumaini ambalo labda walitengeneza kwamba msimu huu wanaweza kuwa na timu ya kushindana na Yanga. Nimeona mijadala mingi kwamba wamefurahia kufungwa goli moja na Yanga, lakini niwaambie ndugu zangu, niwaambie Watanzania, niwaambie Wanaafrika kote ambako mlifuatilia mchezo huu, wanachokifurahia hawa makolo sio kufungwa goli moja bila. Wanachokifurahia wao ni kupewa darasa la mpira. Ile shule ya mpira ambayo Gamondi alikuwa anawapatia ndio kitu ambacho wao walisafiri kwenda hadi Misri huko hawakukipata. Lakini jana ndani ya dakika 90 Master Gamondi vijana wake waliwapa shule. Kwa hiyo furaha yao sio kufungwa moja, furaha yao ni shule bure kabisa ambayo Young Africans tuliwapatia.
Wakati huo huo, Ally Kamwe amewaomba mashabiki wa klabu ya Yanga kujitokeza kwa wingi Jumapili hii katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, kwenye mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii dhidi ya matajiri wa jiji Azam FC, huku akikiri kuwa ni wazi mchezo huo utakuwa mgumu.
Hapa top kabisa, kilele cha furaha. Tumeshangilia nyimbo zetu, tumecheza mpaka nyimbo za wapinzani. Hii ni kuonyesha kwamba msimu huu tumekuja na hamasa kubwa. Tuimalize hii shughuli ya ngao, twende kwa wingi tena Benjamin Mkapa tukaishangilie timu yetu. Hii mechi ni ngumu kwa sababu hawa pia ni wakubwa wenzetu. Tumii Azam Football Club ndio mkubwa mwenzetu sasa hivi kwenye mpira wa Tanzania. Twende tukapambane naye na insha Allah, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, tukiamka salama, akitujalia Mwenyezi Mungu, taji hili la ngao tutairejesha nyumbani ambako liliondoka.